Hakuna navigator au msoma ramani anaweza kusomea throughout the section 100% bila kufanya kosa. Lakini pia hakuna dereva anaweza kuendesha mashindano mpaka yakaisha, toka mwanzo wa mashindano mpaka jioni mnamaliza mashindano hajafanya kosa. Hiyo hakuna. Navigator kuna mahali anafanya mistake, lakini na dereva kuna mahali naye anafanya mistake, anaenda tofauti na alivyosoma navigator. Kwa hiyo ile muunganiko wenu ndio unaofanya jahazi liendelee. Kwa mfano anaweza kukusomea akakwambia labda 500 meters turn left 3. Turn left 3. Umemsikia vizuri na mko si mko kwenye kasi sasa 500 meters is a matter of seconds. Wewe ukafika kwenye eneo la tukio ukakata right 3. Sasa wakati unakata, maana gari kona kama iko pale, huendi kuikatia pale. Unaanza kuikata mapema. Kwa hiyo gari inakwenda upande kidogo. Sasa inakwenda upande, imeshageukia ambako wewe umeshakosea. Anakwambia nimesema left 3. Kwa hiyo sasa pale inategemea reaction yako wewe na yeye, baada ya kugundua kwamba dereva hapa ameshaanza kuikosea, maana yake ameshasoma namna unavyochukua kona, akajua hii kona na huyu kaanzia huku, lakini hii kona mbona anakata kulia wakati nimemwambia kushoto. Kwa hiyo kunajitokeza vitu kama hivyo na vinajirekebisha na ni vitu vya kawaida kwenye mashindano, na ndio maana kuna wakati hizi zinakuwepo hizo drive on site kwamba kakosea ramani, amekwenda ramani, ameona "Hichi ninachokisoma mbona sikioni kwenye tukio hivi, je, kimeshapita au kiko mbele?" Kwa hiyo wakati ule hakuna muda tena wa kujiuliza, na lazima akwambie drive on site kwamba bana, endesha kwa jinsi unavyoona, wakati yeye anatafuta.
Hiyo ramani.
Umeona kwa mfano hapa, kwa mfano hapa anasema 450 double caution left 3 after banda do not miss. After banda manake hii tayari imeshampa mark kwamba hiyo kona tunayopita tutaipita baada ya kupita banda ndio kutakuwa kuna kona. Kwa hiyo hata kama kapotea huku mfano, anakuja kukungojea kwenye banda. Anakwambia kuna kona ya kushoto namba 3 baada ya banda. Kwa hiyo hata yeye sasa anafikiri, anaanza kuangalia tutafika saa ngapi kwenye banda. Mkishafika pale kwenye banda anajua tayari salamani yangu imesharudi, anaendelea. Na kwa sababu ameshakwambia drive on site, maana yake na wewe utakuwa unakwenda huendi, unakwenda huku ukiwa mwangalifu zaidi. Kwa hiyo hata aggressiveness inapungua. Ndio mle watu point wanapopotezea mle.
Muda pale unaondoka.
Unaondoka kwa sababu huwezi kwenda sasa fast, kwa sababu kuna kitu kitatokea huna uhakika nacho. Lakini mkiwa na navigator akasoma perfect kwa asilimia 90, basi na wewe uko kwenye asilimia 90 ya kumaliza mashindano.
Okay. Sawa, pengine tutoke sasa huko turudi kwenye mashindano hapo. Umetaja kuna Afrika siku na ya ndani, hebu tusaidie hapo kuangalia huwe mfumo upoje? Sisi kwa watu wa mpira wa riadha wanafahamu yao huku kwenye magari.
Safi sana. Mfumo wa mbio za magari unaanza na grade ya chini kabisa ambayo inaitwa sprint. Wengine wanapenda kuita autocross lakini ni sprint. Sprint ni mfumo wa mashindano ya magari unaotumia gari hata za kawaida zinaruhusiwa, lakini ni mfumo ambao unakuwa aidha wa mazoezi au wa kuwavutia waendeshaji wapya. Mfumo huu unatumia gari za kawaida kama nilivyosema, lakini masharti yake ni kwamba haitakiwi izidi kilomita 1.5 mpaka 2 maximum. Na inakuwa ni sehemu ambayo hakuna mahali utapata barabara imenyooka hivi moja kwa moja kwa zaidi ya mita 400. Kwa hiyo hata kama mnacheza mahali ambapo pamenyooka kwa zaidi ya mita 400, lazima mtengeneze kona ili kusudi, unajua ukitembea na gari mita 400 umeikanyaga spidi full speed, huwezi kwenda kusimama utakapofika kwenye mita 400 kama kuna jambo. Na kwa sababu kwenye principles hawa watu ndio chukulia kama ndio wanaanza kujifunza, hawezi kudetermine kwamba katika distance gani gari inaweza kasimama kwa usalama. Kwa hiyo unawekea kona, kwa sababu akifika kwenye kona lazima atapunguza, atakata kona, atakata kona tena, atamalizia zile mita zilizobaki. Kwa hiyo kuna hiyo sprint. Kutoka sprint kuna kitu inaitwa CRC, Club Rally Championship. Hiyo ni mashindano mnayoshindana wenyewe ndani ya klabu yenu. Ndani ya klabu mnafanya mashindano wenyewe. Kwa mfano klabu ya Iringa, basi mnashindana watu wa Iringa tu walioko ndani ya klabu. Na CRC mara nyingi inakwenda na principles za mashindano kama zinavyokwenda za yale ya taifa, isipokuwa kuna vitu vichache vichache tu vinapunguzwa, lakini safety haiwezi kupunguzwa. Lakini kuna baadhi ya vitu, mikanda, mnaweza kufunga mikanda ya kawaida iliyo expire mkatumia kiti, unaweza kutumia kiti cha mashindano ambacho kime expire, haina shida.
Inapunguza kidogo masharti. CRC. Kwa hiyo sprint, CRC ambayo ni Club Rally Championship, alafu nakuja NRC ndio hii tunachocheza mwezi wa sita, National Rally Championship. Alafu hiyo sasa ndio ya kitaifa, mnacheza mashindano na watu wote walioko ndani, watu wote, maana hiyo ni shindano la ndani.
Taifa.
Hata kama kuna mchezaji kaja kutoka Uganda mfano, anakuja kucheza shindano lenu la kitaifa, yeye hata score point. Umeelewa? Yeye hatapata point, sio wa ndani.
Sababu yeye sio
Umeelewa? Unless ajiandikishe kwamba nataka niwe mshiriki wa mashindano ya taifa fulani. Tunaye mmoja sisi Mganda, Yasser Nasa, anacheza mashindano ya Uganda, lakini alijirejista kucheza mashindano ya Tanzania. Umeona? Alafu kuna ARC, African Rally Championship. Hiyo sasa ni intercontinental, ni ya kibara. Ehe, bara zima la Afrika level yake ndio iko hivyo. Kwa hiyo mnaenda kucheza kwenye nchi mbalimbali, mnatoka Uganda mnaenda Burundi, mnaenda kama hivyo, mnaenda Rwanda, si ndio? Imeanza Uganda na kwenda Rwanda na watakuja Tanzania mwezi wa 10 nafikiri, mwezi wa 10, mwezi wa 10. Kwa hiyo ukitoka ARC kuna WRC, World Rally Championship, ndio yale mashindano ya dunia. Sasa haya mashindano kila moja kama nilivyoanza kuzungumza, sprint aina gani ya gari, CRC aina gani ya gari, NRC aina gani ya gari. Kuna gari zinacheza NRC mashindano ya kitaifa, lakini haziruhusiwi kushindana kwenye mashindano ya Afrika, haziqualify. Kuna vigezo kadha wa kadha ikiwemo tarehe ya kuzalishwa gari, vigezo na viwango vilivyopangwa kwa gari inacheza mashindano ya Afrika inatakiwa iwe na kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki, viki expire vile, kama hutafanya update na kurenew, manake unaondoka kwenye ile grade. Kwa hiyo mnavyokuja kucheza mashindano ya NRC kwa mfano, mnacheza mle ndani, kuna gari zinazoshindana mashindano ya contest ya Afrika, lakini kuna watu mnacheza mle mle, lakini nyinyi mnakuwa mna contest ya nchi ya ndani, lakini mnakwenda pamoja na mashindano, yani point, time na kila kitu mnapewa pamoja. Lakini wakati wa kugrade sasa atapatikana bingwa wa Afrika kwenye event ile, kwenye ile event, alafu atapatikana bingwa overall. Kwa hiyo kama bingwa ni dereva kutoka nchini kwenu, mathalan tuchukulie mchezaji wa ndani wa Tanzania ameshinda ubingwa wa Afrika pamoja na wachezaji wengine wa nje, akawa wa kwanza au wa pili au tuchukulie watatu kwa mfano unaotaka kutoa, tuchukulie kawa watatu kwenye mashindano ya Afrika, lakini ukiwachukua sasa wenzio wa Tanzania ukija kuwaweka pale, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Umeshanielewa eh?
Kuelewa sasa.
Na anaweza kuwa wa kwanza kwenye mashindano ya ndani, lakini ukaenda kwenye mashindano ya Afrika unaweza kukuta labda yuko wa nne au watano. Kwa maana gani? Wa kwanza wa mashindano ya Afrika anakuwa sio wa Tanzania, wa pili sio wa Tanzania, wa tatu sio wa Tanzania, wa nne sio wa Tanzania. Yeye wa Tanzania kashika utano, lakini kwenye mashindano ya ndani anakuwa wa kwanza na ana score point za mtu wa kwanza. Yeah.
Sawa. Tumezungumza pia kwenye magari na tumezungumza mambo ya haya ambayo sasa namna ambayo utaratibu upo. Wewe ni dereva mkongwe.
Ndio, ni kweli.
Kuna vijana wengine ambao wapo wa Iringa hapa ambao tayari wanakuja wameshajitengeneza au umewatengeneza au unatarajia kuwatengeneza?
Ni kweli mimi ni dereva mkongwe na toka tunaanza ile 2003 nilivyosimulia kwenye ile historia ya mashindano yale madogo, nia yangu mimi ilikuwa tuwe na madereva wengi kutoka Iringa, na kisa cha kufanya sprint zile ziwepo ni ili kuwazoesha madereva wengi, yani iwe ni swala la kungojea kupata gari ambazo zina qualify kucheza, lakini wachezaji wawepo. Tuna madereva tayari tumeshawatengeneza kadhaa hapa Iringa. Kwanza yuko mwanangu mwenyewe anaitwa Swabir, yeye tayari anaweza sasa, ninavyomtazama anaweza sasa kucheza mashindano ya taifa vizuri tu, kwa sababu kishacheza hizi sprint na ameshacheza na sprint kubwa kubwa, sprint za magari mengi, yani washindani wengi, sprint zile ndogo. Huyo wa kwanza. Lakini wa pili nilikuwa na navigator anaitwa Sultani Chana. Sultani alikuwa ni navigator wangu, lakini tumeanza naye toka kwenye haya mashindano madogo. Sasa hivi na yeye anacheza kwenye mashindano na ameshacheza kwenye mashindano ya taifa na hata haya mashindano ya Asas ya ARC yaliyofanyika kwa Asas, yeye alicheza na alimaliza mashindano.
Kwa hiyo huyo ni wa pili, lakini yuko dereva mmoja kijana wa Gulam. Gulam ni dereva mzuri sana, lakini bado hajapata kushikwa mkono kwa ajili ya kupata gari. Anayo gari lakini haija qualify kwenye mashindano makubwa, lakini kwenye sprint anafanya vizuri sana, vizuri sana, na anaonyesha ushindani mzuri tu. Tukicheza kwenye zile sprint, ukimwangalia unaona kabisa hapa kuna watu wanakuja. Yuko kijana anaitwa Ali Msigwa. Ali Msigwa naye anakuja vizuri, naye vile vile tatizo lake ni hivyo kupata kushikwa mkono kwa ajili ya kupata gari ya mashindano. Lakini katika level za sprint tuna madereva wanaweza kufika hata 10 hapa Iringa ambao wanaweza kucheza mashindano ya magari. Bwana. Hata huyu Sisto huyu bwana sasa hivi yeye yuko kwenye level ya mkaguzi msaidizi wa magari ya mashindano. Lakini tumeanza naye kwenye ile ya 2003. Kwa hiyo ni ile patience ndio inafanya mtu umuone na aendelee kujiendeleza. Sasa mpaka leo hajaacha shughuli za mashindano ya magari, na ndio maana ameingia mpaka kwenye kiasi cha renki ya kukagua magari. Kwa hiyo tuna na huo mkakati unaendelea, ila wito tu ni kwamba ni lazima mtu aonyeshe patience yeye mwenyewe kuupenda mchezo, lakini kujituma kwenye mchezo. Kujituma kwenye mchezo kwa sababu mimi nakumbuka 2003 tunafanya yale mashindano madogo, tulifanya organize kwa tunawawekea na mafuta lita 2 lita 3 kwa sababu kilomita 2 sio. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano na wenzetu tena, hata Asasi alishiriki mwaka 2003 wakati tunaanza kale klabu, Asasi alijitolea mafuta pale, kila gari ilipata lita 5 5 by then. Kwa hiyo iliongeza motisha. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza madereva wapya, kwa sababu muda unaisha, na siku na wazee tuliwakuta sasa hivi hawapo. Alikuwepo Kipandia, alikuwepo mzee Varambia, alikuweko mzee Frank Taylor, hao wote sasa hivi wameshastaafu. Alikuweko mzee marehemu Amerikani, alikuweko marehemu Sandvik, nafikiri mmesikia mfariki hivi karibuni wa Arusha yule. Watu wengi walikuwepo. Kwa hiyo tusipotengeneza vijana, manake tunaweza tukajisikia mchezo umepotelea. Lakini wako vijana wengi sasa hivi wanaibuka. Wanaibuka kama huyu mtoto juzi nimemwona Sale Barabu, mtoto wa Barabu Salim ambaye alikuwa anatumia gari hii hapa, sasa hivi kashakuwa upgraded na yeye. Huyo huyo mkwao kama upgrade kwa gari nyingine, alafu gari iliyokuwa naye yeye imekuja kwangu, ndio tunazidi kwenda hivyo. Yeah.
Pengine kwa mwisho kabisa, umeshiriki mashindano kwa muda mrefu, umejua mambo mengi. Mashindano pia miongoni mwa sifa kubwa ni mataji yale ama makombe yale. Una makombe ambayo unaweza ukayakumbuka pengine hata kwa idadi kwamba ni kiasi hiki nimeshashinda katika mashindano ya shiriki au nimeshafanikiwa kupata?
Bwana, kwenye hilo niseme ukweli, idadi sikumbuki. Idadi sikumbuki, ni mataji mengi. Na kwa sababu yapo yenyewe utaingia ukiangalia ndio unakumbuka ilifanyika wapi, ilikuwa mwaka fulani, ilikuwa mwaka fulani. Ninachoweza kukisema ni kwamba sijawahi kuwa kwenye mashindano makubwa ya kitaifa, sijawahi kuwa zaidi, yani kwa maana yani namba 5 ndo mimi namba best zaidi katika mashindano yote niliyotoka nimeanza mpaka sasa kwa level ya taifa. Namba 5 ndo namba bora zaidi niliyowahi kuipata. Maana namba 5 kwenda chini, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na zamani ilikuwa wanatolewa mshindi wa kwanza ndo anapata taji mpaka wa 10. Zamani wa kwanza mpaka wa 10. Siku hizi wameimprove. Kila aliyemaliza anapata taji. Kwa hiyo sasa siku hizi, zamani kwa kushinda ni kati namba 1 mpaka 10. Hapo ndo utasema nimeshinda mashindano. Sasa hivi kushinda imekuwa kumaliza. Ni kutokana sasa na mazingira yalivyo sasa, kama vile tulivyozungumza mwanzo, mashine zimekuwa more powerful. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa bado na mashine zamani na nini, lakini kajituma, akafanya jitihada mpaka kamaliza mashindano. Kwa hiyo kwenye kumaliza ni mashindano mengi sana niliyomaliza kama nilivyosema mwanzoni kuliko ambayo sijamaliza. Lakini best number ambayo nimewahi kuachieve ni namba 5. Lakini target yangu mimi sasa nahama kwenye namba 5, nataka best number niipate angalau top 3. Maana top 5 na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya mkakati. Ingawa nimeipata kwa mbinde, lakini kwa sababu ya jitihada. Kwa hiyo sasa jitihada zangu zinahama, naanza kufanya jitihada na itafuta top 3.
Okay. Yeah. Kwa kuhitimisha, pengine Mzee MBATHA, hebu tuambie jambo lolote ambalo unatamani kulisema kwenda kwa Watanzania, kwenda kwa wapenzi wa michezo na mchezo huu wa mbio za magari.
Kwanza ni shukuru sana wapenzi wote wa mchezo huu wa mbio za magari Tanzania. Kila mahali tunapokwenda Tunakutana na mashabiki wengi kila mkoa. Ukienda mashindano ya magari tuna mashabiki wengi sana, lakini Watanzania natamani kuwashawishi kila mmoja mahali alipo ajitahidi kufanya mchango wake kwenye huu mchezo. Huu mchezo ni kweli una gharama, lakini gharama zile tukizigawana, hasa mtu akishakuwa tayari anayo gari, basi mkamsaidia habari ya maintenance, service, kusafiri, kununua mafuta na nini, tutaukuza huu mchezo sana. Na hili likifanyika kwa umoja wetu, inapunguza mzigo kwa mtu mmoja mmoja. Inapunguza mzigo kwa mtu mmoja mmoja. Mimi nitumie pia nafasi kuwapongeza sana wale ambao tayari washajitokeza. Kuna watu wanaitwa Euro Cables, naona nimevaa kofia yao, walishawahi kudhamini mashindano ya hapa Iringa. Mkwawa nimeshamsema sana, lakini nawapongeza zaidi Asas, wameingia hivi karibuni, lakini na wenyewe wameongeza sana chachu. Kuna makampuni yameingia, Linglong Tires nao wanaingia kwenye mchezo kuja kusapoti. Kuna ASL, kuna sasa tunazo kampuni nyingi na mataasisi mengi ya, tunaomba yana yenyewe yaje. Kampuni kama ATCL Air Tanzania, tuna mambo fulani yanazungumzika kama yanataka kufanana hivi unavyotaja mafuta ya ndege, maana umeshaitaja ndege sasa na kampuni za ndege na zenyewe zikija zikitusaidia huku kama ambavyo wanajitokeza watu kudhamini mpira, wako si NBC, kuna CRDB, Azam wenyewe na kadhalika. Mchezo huu utakuwa mkubwa sana, na nia ni kuupeleka kwenye kiwango cha dunia, na hii ni ndoto mara nyingi Ahmed Huwel Mkwawa anaizungumzia, kutamani kuleta mashindano ya dunia. Unavyoleta mashindano ya dunia, impact yake ni kubwa. Angalia kwa mfano tulivyocheza mashindano ya hapa Iringa, idadi ya watu waliokuja kutoka nje ya Iringa ni wangapi? Je, Iringa imenufaika kwa kiasi gani kwa uchumi ndani ya zile siku 3? Kwa hiyo huu mchezo sio tu kwa ajili ya kufurahisha nafsi zetu, lakini pia ni kufanya social interaction, lakini pia na economic interaction. Kwa hiyo mimi na washauri wa Tanzania wenzangu tuingie kwa pamoja kwenye mchezo huu kwa nguvu, kwa usupport, na wale wanaoweza kucheza basi wavumilie, kwa sababu ni kitu kinataka uvumilivu kidogo, wavumilie ili kusudi kwa pamoja tuweze kuukuza huu mchezo.
Ni Hamidu MBATHA, yeye ni dereva mkongwe lakini pia ni mwanasiasa na ni mtu maarufu mkoani Iringa. Nimesema hivyo kwa mtu yoyote ambaye yuko Iringa, ukiuliza tu hilo jina basi bila shaka huwezi kumkosa. Ya, kabisa. Sisi tulimtembelea hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na yako mengine pia ambayo sasa tutakwenda kuyatizama na kuyaona. Mimi ni Mbushi Kwilasa, nyuma ya kamera ni Omega Msamati, lakini msimamizi ni Bernard Kashililika.